Alhamdulillahi rabbil alamin alwahidul qahhar alfardu samad alladhi azzama yawm aljum'a fi aljahiliyati wa fi alislam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wali salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakana ala almahajjati albaydaa laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'di. Ibadallah, ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala haqqa tuqatih, fa inna taqwallaha jalla wa ala sa'adatan fi dunya wal akhirah wa falahun fi darain. Wa uhadhirukum hadhiru nafsi ala an isyan Allah wa a'lamu anna al-ma'siyata tuzilu an-ni'ma. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wa rabbukum yakhluq ma yasha wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara. Subhanallah wa ta'ala amma yushrikun. Hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikia tena kukutana katika Ijumaa ya leo tarehe 30 Jumadal Awwal mwaka 1447 Hijria, ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa tano, pia ikiwa ndio siku ya mwisho katika mwezi huu wa tano, iko sawasawa na tarehe 21 mwezi wa 11 2025 miladia. Juma zimepita, Ijumaa tatu tukizungumzia kuhusu baadhi ya alama za Kiyama, zile alama ndogo ambazo zimedhihiri na zingine hazijadhihiri. Tumezungumza alama hizi na bado hatujazikamiliza, hazijaisha bado, lakini katika kukumbushana kuhusu masala yaliyokuja katika fadhila za siku ya Ijumaa wa adabiha wa sunnatiha, tunajua ya kwamba Waislamu wanajua fadhila za siku ya Ijumaa, ni sababu wanafunga shughuli zao kuja kuswali Ijumaa. Kadhalika tuna assume ya kwamba Waislamu wanazijua adabu za Ijumaa na wanajua sunna zake na wanajua hukumu ya Ijumaa ni hukumu gani. Lakini mimbabi takdhir, katika mlango wa kukumbushana, kwa sababu mwanadamu ni mwenye kusahau. Kwanza, qala ta'ala, wa rabbukum yakhluq, na Mola wenu anaumba, mayasha wa yakhtar, anaumba anavyotaka na anachagua kile anachokitaka kuchagua, yani anakifanya kingine kuwa bora kuliko kingine. Ma kana lahum alkhiyara, hawakuwa wao wako na khiari ya kuchagua. Subhanallah wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu aliye juu kutokamana na vile wanavyomshirikisha navyo. Ibadullah, ikhwatal iman, inna Allaha tabaraka wa ta'ala khalaqa al-ayyam, Allah subhanahu wa ta'ala aliumba masiku, wa shuhura, wakadhalika akaumba miezi, wal a'wami, na akaumba vile vile na miaka na zama. Wafaddala ba'daha ala ba'dhi, akafadhilisha baadhi ya masiku ni bora kuliko mengine, akafadhilisha baadhi ya miezi ni bora kuliko miezi mingine, akafadhilisha vile vile zama na nyakati zingine bora Kuliko zingine. Wakhtara min ayyam yaumul jumaa, katika masiku Allah subhanahu wa ta'ala akachagua siku ya Jumaa, wafadhalaha, akaifadhilisha, wajaalaha min afdal ayyam, akaijalia Ijumaa ni katika masiku yaliyo bora mno. Warada anna aljumaa khairu ayamin wa sayyidul ayyam, hakika imepokelewa ya kwamba Ijumaa ndio siku bora kuliko siku zote, tena ndio bwana wa masiku, ndio kama mfalme wa masiku zote. Ma rawahu Muslim an Abi Hurairata qala, Mtume anasema khairu yaumin tala'at alayhi shams yaumul jumaa, siku iliyo bora sana ambayo jua linachomoza ndani yake ni siku ya Ijumaa. Toban, siku zote jua linachomoza, walakin lilo siku iliyo bora katika masiku hayo yaumul jumuati. Akataja Mtume Mwenyezi Mungu akasema kwamba fihi khulika Adam, katika siku ya Ijumaa ndio siku Adam aliumbwa. Wa fihi udkhila aljanna, na katika siku ya Ijumaa Allah subhanahu wa ta'ala alimutia Adam katika pepo. Wa fihi ukhrija minha, na ilikuwa siku ya Ijumaa Adam alitolewa katika pepo. Wa fihi qubida, na katika Ijumaa ndio siku ambayo Adam alitolewa roho yake, yani Adam alikufa siku ya Ijumaa. Wa fihi taqumu saa, na katika Ijumaa kutatokea siku ya Kiyama. Qala Allahu tabaraka wa taala, zuru Quran, uitembelee katika suratul Jumaa. Allah anasema ya ayyuhallazina amanu, enyi mliamini, idha nudiya li salati min yaumil jumaa, itakapoadhiniwa au nadiwa kwa ajili ya swala moja tu, ni swala ya Ijumaa, si swala zote, swala ya Ijumaa. Fas'au ila dhikrillah, harakisheni kuelekea katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadharul bai'a, acheni biashara. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Qala Ibn Kathir rahimahullah, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia waumini, hakusema ya ayuhan nasu, enyi watu, alisema kwamba enyi mliamini, kwa sababu kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kufunga shughuli zake kwa sababu kumeadhiniwa swala ya Ijumaa isipokuwa ni mu'min peke yake. Na aya ambazo zimeshuka na kuwatangazia enyi waumini, aya hizi zimeshuka katika mji wa Madina kwa sababu Waislamu wakati huo imani zao zilikuwa zimekita, na aya nyingi za Makka zilikuwa zinakuja ya ayuhannas, enyi watu, kwa sababu watu katika mji wa Makka walikuwa bado imani zao hazijakita. Kwa hivyo wanazungumziwa waumini. Anasema Ibn Kathir, innama sumi'at aljum'ati jumaa, hakika bila shaka imeitwa Ijumaa kwa jina la Jumaa liannaha mushtaqatun min aljam'u, kwa sababu imetokamana na jamaa, watu kukusanyika pamoja. Fa inna ahla alislam, hakika watu wa Islam, yajtamiuna fihi, wanakusanyika katika siku hiyo, mikusanyiko mikubwa. Fi kulli usbu'in, katika kila wiki. Ijumaa Waislamu wanakusanyika sana, maratan, mara moja. Mikusanyiko katika siku ya Ijumaa kwa Waislamu ni mingi. Bil ma'badi al-kabar, katika bil ma'badi al-kibar, katika kufanya ibada iliyokubwa. Wa fihi kumila jam'u al-khalaik, katika siku ya Ijumaa vile vile kulikamilika yani uumbaji wa vitu vyote, mbingu, ardhi, bahari, kila kitu kilikamilika kuumbwa siku ya Ijumaa, na ndani yake kiumbe cha mwisho kuumbwa Adam akaumbwa siku ya Ijumaa. Wakadhalika wamesema wanavyoni katika siku hiyo ni Ijumaa kwa sababu malaika alikusanya udongo katika siku hiyo ambao ulitumika kumuumba Adam.
Wakana yusamma fi lugha alqadima yaumul aruba, na siku ya Ijumaa kabla ya Uislamu ilikuwa inaitwa yaumul aruba, ai yaumur rahma, ilikuwa inaitwa siku ya rehma. Siku ya Ijumaa kabla ya hapo katika jahilia ilikuwa inaitwa yaumur rahma, siku ya rehma. Fasaa, ai Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba fasaa, kimbia, maana yake kwamba tasaa qalbika, moyo wako ukimbilie, wa huwa ahamuha, ukimbilie. Na pia inaonyesha kwamba Allah kusema kwamba harakisheni, inaonyesha kwamba umuhimu wa hiyo swala ya Ijumaa. Harakisha ukimbilie katika hiyo swala, maana yake kwamba ni muhimu. Famshu ilaiha bisakina, harakisha lakini iendee swala ya Ijumaa kwa unyenyekevu na kwa utulivu, bila papara papara. Harakisha lakini nenda kwa utulivu. Qala ta'ala, Allah akasema, fa idha qudiyatis salatu, pindi swala ya Ijumaa itakapokamilika, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabitaghu min fadlillahi, na tafuteni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha kathiran, na mkumbukeni Allah kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Katika aya hii qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema yani Allah katika aya hii aliposema kwamba tawanyikeni katika ardhi kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, haya ni maelekezo na ni mapendekezo. Anasema Ibn Abbas, yani in shi'ta fakhruj, ukitaka baada ya swala ya Ijumaa we toka, tafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, riziki na kadhalika. Wa in shi'ta faq'ud, na kama unataka si lazima utoke pia, unaambiwa tena unaweza kaa kaa. Wa in shi'ta, na kama unataka fasalli ila al-asr, swali, endelea katika mambo ya swala mpaka alasiri, ai fantadhiru salatu al-asr. Ukitaka toka uende kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, ukitaka baki pale msikitini kaa, ukitaka endelea na swala. Maana ya hapa ni kwamba ngoja swala ya alasiri, kwa sababu aliyekaa msikitini kwa sababu ya kusubiri swala inayokuja anahesabiwa yuko ndani ya swala. Kwa hivyo ukikaa msikitini baada ya Ijumaa unangoja alasiri, uko ndani ya swala. Ndio akasema kwamba in shi'ta fantadhiru salatul asr, ukitaka kaa nini swali mpaka alasiri, maanake ngoja hiyo swala ya alasiri. Wakana Irak bin Malik radhiallahu anhu, alikuwa sahaba anaitwa Irak bin Malik. Idha salla aljumaa, alikuwa pindi akimaliza kuswali Jumaa, insaraf, anaondoka, fawaqafa ala babi almasjid, anaondoka anasimama katika mlango wa msikiti, fayaqulu, anasema Allahumma, e Mola, ajibtu da'wataka, e Mola, nimeitikia wito wako wa kuja kuswali Ijumaa, wa kufunga shughuli zangu na kuja kuswali Ijumaa, nimeshaitikia wito wako. Wasallaitu faridhataka, nimesha swali faradhi yako ulionifaradhishia. Wantashartu kama amartani, na ndio huyu mimi naondoka kama vile ulivyoniamrisha. Kwa hivyo farzukuni min fadlika wa anta khairur razikin, ninapoondoka hivi niruzuku katika fadhila zako, na wewe ni mbora wenye kuruzuku. Hivi alikuwa akifanya sahaba Irak bin Malik. Swala ikiisha Ijumaa anaondoka, lakini hawaendi moja kwa moja, anasimama mlangoni, anasema maneno haya ya kwamba e Mwenyezi Mungu, nimeitikia wito wako, nimeswali swala yako ya faradhi ulionifaradhishia, na nimetekeleza amri yako ya kuondoka, hivi naondoka na kuomba e Mwenyezi Mungu ya kwamba nipe katika fadhila zako na niruzuku, hakika wewe ni mbora katika wanaoruzuku. Wadhkurullaha kathiran, yani fi hali ba'iyakum, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, manake katika hali ya kuuza kwenu kununua kwenu. Wala Tashghalukum ad-dunya amma yanfa'ukum, wala dunia isikushughulisheni mkawacha mambo ambayo yatakunufaisheni baada ya salatu Juma. La'allakum tuflihun ay tafuzun, ili mpate kufaulu, manake ili mpate kufuzu na kufanikiwa katika mambo yenu. Haya ni maneno ameyataja Ibn Abbas. Waruya an Jabir bin Abdullah qala, Jabir anasema ya kwamba bainama nabii yakhutubu yaum aljumaa, alipokuwa Mtume Mwenyezi Mungu anakhutubu siku ya Jumaa, qadimat ir almadina, kukaingia katika mji wa Madina msafara wa biashara. Watu wameingia msafara ambao ulikuwa unasubiriwa kuleta biashara, bidhaa mbalimbali, umeingia katika mji wa Madina na watu wanaenda kujishindia zile bidhaa mzuri mzuri. Fakharaja nnasu, watu wakaanza kutoka msikitini waliposikia kuna pigwa ukelele huko nje, huko sokoni, ya kwamba ule msafara ama ule mzigo ambao tulikuwa tunausubiria umeshafika. Wakawa watu wakaanza kutoka watu msikitini, wakatoka hatta baqiya 12 rajulan, mpaka Mtume akabaki na watu 12 msikitini, minhum Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali, kama dhukira, kama vile ilivyotajwa. Walitoka watu wote, wakabaki watu 12 peke yake, na siku ya Ijumaa watu wanasikiliza hotuba. Wakatoka watu kukimbilia huo msafara kwenda kujishindia bidhaa mbalimbali ambazo zimeshakuja, zimeshafika town, ili wasije wakakosa cha kuuza. Kwa hivyo wakakimbia watu, wakakimbia watu, wakakimbia kuchukua hiyo mizigo ili wauze. Wakabakia watu 12 peke yake katika msikiti. Fanazalat, Allah akateremsha aya faqala wa idha raau tijaratan, na wakiona biashara au lahun, ama vitu vya mchezo mchezo, upuzupuzi, infaddu ilaiha, wanakimbilia, watarakuka qaima, wanakuacha umesimama kwenye mimbar. Qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, waambieni hawa waliokwenda ya kwamba yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko upuzi huo na kuliko biashara. Wallahu khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ni mbora sana wenye kuruzuku. Aya ya mwisho, aya 11 katika suratu Al-Jum'a. Hii ndiyo sababu yake ya kuteremka. Na masala haya pia yanaweza kutokea. Muislamu anaweza kuacha swala ya Ijumaa akakimbilia mambo mengine ya kipuzi, ya kidunia na kadhalika. Labda kumetokea mheshimiwa fulani ameshuka katika mji fulani, akamkimbilia akawacha ile swala ya Jumaa. Ma rawahu Abu Daud wa Ibn Majah min hadithi Abi Lubaba radhiallahu anhu qala aslam, Mtume Mwenyezi Mungu rehema wake amesema kwamba Sayyidul ayyam yaumul Jumaa, bwana wa masiku, siku kubwa na bwana wa masiku siku ya Ijumaa. Wa a'dhamuha inda Allahi tabaraka wa taala, na siku ambayo ni tukufu na kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa. Min yaumil fitri, kuliko siku ya Eid al-Fitri, wa yaumul udhuhiya, na kuliko siku ya Eid ya udhuhiya. Wa fihi, ndani ya siku hiyo ambayo ni Ijumaa, bora kuliko siku ya Eid ambayo unaweza kuta mtu haswali Ijumaa kabisa, lakini ikifika siku ya Eid ndio huyo mtu wa kwanza kufika, na kile hajui kwamba Ijumaa ni bora sana kuliko hiyo siku ya Eid. Fihi khamsa khisali khalaqa Allahu fihi Adam. Hii siku ya Ijumaa ndio Allah aliumba ndani yake Adam abul bashar, baba wa wanadamu. Wa habata Allahu fihi Adam fil ardi, Na hii siku ndio siku ile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha Adam katika mji wa Jidda kule Saudi Arabia, akashuka hapo. Wa fihi tuwfi Allahu fihi Adam, na siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfisha Adam. Wa fihi saa, ndani ya siku hiyo kuna saa moja tu, la yusalu Allahu fihi shay'an illa a'tahu, Mwenyezi Mungu haombi chochote katika saa hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu anamlipa, anampa. Yaani kuna time katika siku ya Ijumaa ambayo kwamba inaitwa saatu mustajab, saa ya kuitikiwa dua. Malam yasalu haraman, Allah atamuitikia dua yake katika saa hiyo ndani ya Ijumaa maadamu hajaomba kitu cha haramu. Wala taqumu saat illa fihi, na wala hakitatokea kiyama isipokuwa kitakuwa ndani ya Ijumaa, ai yakunu shadi, itakuwa siku ya Ijumaa. Akasema ma min malakun muqarrabun, hakuna malaika aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wala samain, wala mbingu, wala ardhin, wala ardhi, wala rihin, wala hakuna upepo unaovuma katika ulimwengu huu, wala jibalun, wala hakuna majabali, wala baharun, wala bahari, illa hunna yashfiqna min yaumi aljumaa, isipokuwa vitu hivyo viko na hofu, vimenyenyekea siku ya Ijumaa. Ai yakunu shadidul khawf yataadhau, zinakuwa na hofu kubwa, zimenyenyekea mbingu, ardhi, majabali, malaika. Na hivyo ni viumbe vikubwa sana. Wewe huwezi kufikia bahari ukubwa wake, huwezi kufikia mbingu ukubwa wake. Allah anasema kwamba antum ashaddu khalqan ami sama, nyinyi ndio wagumu kuumba ama mbingu. Banaha, Mwenyezi Mungu amezijenga hizo. So hivi vitu vikubwa vikubwa vina hofu siku ya Ijumaa inapofika. Wa fi riwayati qala, Mtume anasema katika riwaya nyingine kwamba khairu yaumin tala'at fihi shamsu yaumul jumaa, siku bora ambayo jua limewahi kuchomoza ni siku ya Ijumaa. Fihi, ndani yake, khulika Adam, Adam aliumbwa ndani yake, wa fihi, ndani yake, tubna alayhi, na katika siku ya Ijumaa Allah alikubali toba ya Nabii Adam alipotubia kwake baada ya kula tunda ambalo alikuwa amekatazwa. Wa fihi mata, ndani ya Ijumaa Adam alikufa. Wa ma min dabbatin yadubu ala al-ardi, na hakuna mnyama yeyote yadubu, anatambaa juu ya ardhi hii, illa hiya musikhatun yaumul jum'ati, ay min al-isakhatu, ay hakuna mnyama katika ardhi hii anatambaa juu ya ardhi hii isipokuwa siku ya Ijumaa anakuwa katika hali ambayo inaitwa musikha. Musikha yani istimai ma'a taraqabu, yani li shay'in tariqin, ni kusikiliza, kutega sikio pamoja na kutazama huku na huku, pamoja na kuwa na hofu ya kwamba huenda tukio kubwa litatokea. Musikha ni kwamba mtu ako tensed, ako katika hali ya kwamba ametense, ako katika hali ya kusikiza, ametega sikio na huku pia anaangalia huku na huku, ya kwamba chochote kinaweza tokea, tukio linaweza tokea, tukio kubwa katika siku hii ambayo ni tukio la Kiyama. Wanyama wote ikiingia siku ya Ijumaa wako na hofu kama hii, wametense. Illa attaqalain, ay kulluhum yakhafu khawfan shadida, wanyama wote na wadudu wanakuwa na hofu kubwa siku ya Ijumaa. Min hina tusbihu hatta taghrubu shams, wakati kunapotokea asubuhi ya Ijumaa mpaka jua litakapozama. Shafaqa min as-saati illa thaqalaini al-ins wal jinni, wameogopa kwamba kiama huenda kikashuka kikatokea, isipokuwa wazito wawili, Wanadamu na majini ndio hawana habari na balaa, hawana habari na hofu hii, hawaogopi siku ya Ijumaa, wanafanya vituko wanavyotaka, wala hawajali. Lakini viumbe vyote yashfikina, vinakuwa musikha, vimetega sikio huku vinaangalia huku na huku, vinatarajia tukio kubwa kutokea. Warawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah an Rasulullah dhakara yawm al-Jum'ah. Imepokelewa hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim kutoka Abi Hurairah mutafaqun alayhi, ya kwamba Mtume alitaja siku ya Ijumaa, faqala fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allaha shay'an illa a'tahu. Ndani yake kuna saa ambayo kwamba endapo Muislamu mja Muislamu atafikiana nayo, amesimama anaswali ama anaomba chochote kwa Mwenyezi Mungu, Allah atampa kitu hicho. Wa ashara biyadihi yuqalliluha. Allah, Mtume wa Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza maneno haya, ashara biyadihi, akaishiria na mkono wake, yuqalliluha, yani anaonyesha udogo wa saa hiyo, ni muda mchache sana. Yuqalliluha, ashara biyadihi yuqalliluha, akawa anaonyesha ili hali amefanya vidole hivi kama kuonyesha kwamba ni muda mchache sana. Wa hatta fihi ala alijtihadi fi salati wa iktharu ad-du'ai yawm al-jum'ati, akahimiza ndani yake ya kwamba watu katika siku ya Ijumaa wakithirishe swala za sunna kwa wingi na dua kwa wingi siku ya Ijumaa, huenda akaiafiki saa hiyo. Warawa Muslim qala, Muslim akapokea Mtume amesema kwamba hiya ma baina ayajlisa al-imam au ayaquma al-imam li khutba. Hiyo saa akasema kwamba ni wakati imam amesimama kwa khutba ama amekaa kwa ajili ya khutba, ila an tuqdha as-sala, mpaka swala itakapoisha kuswaliwa. Waqila, na ikasemekana hiya akhir saati ba'da al-asri wa qabla ghurubi shams, ni saa ya mwisho ya hiyo siku baada ya swala al-asri kabla ya jua kuzama. Ikasemekana ndio hiyo. Wa fi riwayati, na katika riwaya ikapokelewa kwamba yaumul jum'ati 12 saati, mchana wa Ijumaa kawaida uko na masaa 12, minha saatun la yujadu abdu muslimun yasalu llaha shay'an illa a'tahu. Katika masaa hayo 12 kuna saa moja tu ambayo kwamba akiafikiana nayo mja Muislamu anaomba dua ndani ya saa hiyo, Allah anampa. Faltamisuha akhiru sa'atun ba'da al-'asri min yawm al-jum'ati, akasema basi time hiyo yenye kuitikiwa dua siku ya Ijumaa itafuteni mwisho baada al-asri, kabla ya jua kuzama siku ya Jumaa. Hii ni katika fadhila na ubora na utukufu ndani yake. Ikhata fil iman, inna hadha al-yawm, hii siku ya Ijumaa, yaumul fadl, ni siku yenye fadhila nyingi sana. Yaumul baraka, siku yenye baraka mingi sana. Yaumul jum'ati huwa yaumul karam, siku ya Ijumaa ni siku ya ikram, yukrimu Allahu fihi man hafadhahu, Allah anamkirimu yeyote ambaye anahifadhi swala hii, yani haimpiti kuiswali namna inavyotakana. Wa huwa yaumul mazid, ndio siku ya kuzidishiwa katika mambo ya kheri. Wa yaumul idi, na ndio siku ya Idi. Wa huwa yaumul mashhudun, na ni siku yenye kushuhudiliwa. Tashhaduhu almalaikatu fi sairil biladi, malaika wanashuhudia siku hii miji yote ambayo inaswaliwa ndani yake Ijumaa. Kila mji ambao Ijumaa imesimama ndani yake, malaika wako pale wanashuhudia. Washahidin wa mashhudin, inashuhudiwa, malaika wamejaa. Wa min fadli aljum'ati, fadhaili aljum'ati, a'dhamu sala salatu aljumaa, swala kubwa kuliko zote. Tunaswali swala zingine alfajiri, dhuhuri, magharibi, isha, alasri, lakini swala kubwa kuliko swala zote salatul jumaa, ay aljumaa wal khutba Wa huwa afdal salawat lianna Allaha nada. Hii ni swala ambayo ni afdal, bora kabisa kuliko zote. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala ameitangaza swala hiyo. Hakuna swala nyingine ambayo imetangazwa special kama swala ya Ijumaa. Nada faqala ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati yawm aljumaa. Allah ameitangaza ya kwamba enyi watu, enyi mliamini, itakaponadiwa, itakapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, basi harakisheni. Anasema kwamba fas'au ila dhikrillah wa dharul ba'iya, harakisheni katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na muache biashara. Fasaa ila dhikrillahi wa dharul ba'iya wajma'a wa ajma'a anna adh-dhikru hahuna al-khutbataini was-sala. Dhikra ambayo imetajwa hapa katika aya hii ni khutba mbili za Ijumaa na swala yenyewe. Wa famina almuslimina la ya'lam hadha alkhair tafutuhum. Waislamu wengi miongoni mwa Waislamu hawajui khairi katika siku ya Ijumaa, inawapita. Wayashghaluna fi tijarati wal amal, wanashughulika katika biashara na katika kazi. Sahihi, kuna wale ambao wanafanya biashara katika Uislamu, wamefungua biashara zao, wanaendelea. Sasa hivi kuna Waislamu ambao katika shughuli zao, maana anajua kwamba yule imamu pale anarefusha hotuba sana, nitaenda pale kama bado dakika kidogo kufika saa 8. Kwa hivyo hakuna shida, yeye akafanya shughuli zake. Wala ya'lamu wala alam man akhadha dirhaman fi waqti aljum'ati fahuwa min kasbi alharam. Anafanya hivyo na ile hali hajui kwamba yote ambaye atapokea dirham ama shilingi au pesa saa ile ya Ijumaa wakati kumeadhiniwa, ile pesa ambayo anaipokea katika biashara zake ama katika kazi zake inakuwa ni katika chumo la haramu. Wakana la yustajabu duaahu, na inapelekea pesa hiyo dua zake hazitaitikiwa, liannahu akala alharam fi kulli aljumaa, kwa sababu yeye katika kila Ijumaa anakulanga haramu tu. Maana kwamba kila ile ikifika time ya kwenda kuswali, yeye bado ako katika shughuli ya biashara, bado ako katika biashara zake. So kila Ijumaa kuna pato la haramu anajipatia kila Ijumaa, kwa sababu kunaadhiniwa funga biashara, lakini yeye hajafunga kwa sababu anajua kwamba hutuba pale ni mrefu, nitakwenda tu nitawapata bado hawajaswali. So anaendelea na shughuli zake, inakuwa kila Ijumaa anajichumia chumo la haramu, na chumo hilo linapelekea dua zake zikubaliwe. Yakulu ulama, wanasema wanavyoni, albai'u wa shara, kununua na kuuza, haramun ba'da adhani thani min yaumi aljumaa, ni haramu baada ya kuadhiniwa adhana ya pili, yani baada ya ile adhana ya kwamba imamu anasimama katika khutba, khutba imeshaanza, kumeadhiniwa, kuuza na kununua ni haramu. Wa anna man taraka albay'a washara fi waqti aljum'ati, atakayeacha kuuza akafunga biashara zake, kufunga duka lake, kufunga kazi yake kwa sababu ya ile time ya kuswali Jumaa, wa amila aljum'ati wa amila nini wa bai'a wa sharaa ba'da aljumaa, na akaendelea kuuza na kununua baada ya Ijumaa. Yani alifunga kabla ya Ijumaa akaenda kuswali, kisha akaja akafungua baada ya Ijumaa. Barakallahu fi tijaratihi 70 marratin, Allah anambariki na kumtilia baraka katika biashara zake mara 70. Kule kufunga biashara zake au kazi zake, akaja akaswali, kisha akarudi akafungua, akaendelea nazo. Wa min fadaili aljum'ati anna sadaqati fi yawmi aljum'ati khairun min sadaqati fi ghairihi. Katika fadhila zake sadaka inayotolewa katika siku ya Jumaa afdal sadaqat, ni sadaka iliyo bora sana kuliko sadaka zingine ambazo zimetolewa katika siku zingine. Nasema asadaqatu fihi binisbati sairi ayami al-usbu'i, sadaka ndani ya Ijumaa kulinganisha na sadaka za masiku mengine asiyokuwa Ijumaa, kasadakati fi shahr Ramadhana ala sairi ashhur, inakuwa ubora wake ni kama vile ubora wa sadaka ya mwezi wa Ramadhani ilivyokuwa bora kuliko sadaka za miezi mingine. Bali sadakatu aljumaati kasadakati fi Ramadhani, bali sadaka iliyotolewa siku ya Ijumaa kama vile ile iliyotolewa katika mwezi wa Ramadhani, yani yudhaafu ajrahu, maana yake ni ya kwamba malipo yake yanapandishwa, si kama yule ambaye alitoa sadaka yake jana Alhamisi ama atatoa kesho Jumamosi, anafanana na yule ambaye ametoa siku ya Jumaa. Faman tasaddaqa fil jum'ati kama tasaddaqa fi Ramadhana bal fi awakhir Ramadhana, atakayetoa sadaka yake katika Jumaa kana kwamba ameitoa katika Ramadhani, bali si katika Ramadhani tu, bali ni katika kumi la mwisho wa Ramadhani. Wamattafaqa alayhi Bukhari wa Muslim an Abi Hurairata qala, hadithi muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim wamepokea hadithi hii. Mtume anasema kwamba man ightasala yaumul jumuati ghaslul janaba, atakayeoga siku ya Ijumaa kuoga kwa janaba, ai ghuslan ka ghaslil janabati bisifati, yani ukaoga kama vile mtu wa janaba anavooga. Si ati uko na janaba ndio umeoga, la, umeoga kwa ajili ya Ijumaa, lakini umeoga style namna vile mtu huoga janaba. Kwanza akaenda haja, akatoka pale akatawadha. Baada ya kutawadha akachukua maji akajimiminia kwenye kichwa chake mara tatu, kisha upande wa kulia mara tatu, kisha kushoto, kisha mwili mzima kamimina maji, hivyo vile mtu huoga janaba. Ukaoga hivyo, sio papapa ndani ya maji, wala si maji kutiwa kwenye beseni na kurudisha na maji. Kama huna shawa, weka ndoo kisha kopo, kisha unajimwagia, unakuta unaweza oga maji lita 5 tu, na mwingine anaoga maji lita 20 kwa sababu staili zake hajui staili za kuoga. So atakayeoga hivyo, kuoga kama huko, thumma raha fi saati alula, kisha akaondoka katika saa ya kwanza ya mwanzo kuelekea msikitini, kaannama qarraba badanatan, kama vile ametoa sadaka ama anaandikiwa sadaka yake, ametoa sadaka ya ngamia. Waman raha fi saati thania, na atakayetoka saa ya pili, fakaannama qarraba bakara, ataandikiwa ametoa sadaka ya ng'ombe mzima. Waman raha fi saati thalitha, na atakayetoka saa ya tatu, fakaannama qarraba kabshan akrana, kama vile ametoa mbuzi wenye pembe ama kondoo mwenye pembe. Waman raha fi saati rabi'a, atakayetoka katika saa ya nne, tutaona nini maana yake hiyo. Faka annama karraba dajajatan, anaandikiwa ametoa sadaka ya kuku. Waman raha fi saati alkhamisati, atakayetoka katika saa ya tano, faka annama karraba baydha, kama vile ataandikiwa sadaka ya kutoa yai. Raha, kisha Imamu naye akaeleza hapa, raha ai dhahaba awal saati idha irtafa'a ash-shams. Hiyo saa ya kwanza ni ile saa ambayo baada ya jua kupanda juu, jua likishapanda juu likianza kuwa kali, hiyo ndio saa ya kwanza. Waqila kabla zawali, waqila kubaila zawali shamsi. Saa ya kwanza ambayo inazungumzwa hapa ni kubaila zawali shamsi, kukaribia jua kupinduka. Yaani maana yake kwamba jua linapinduka siku hizi saa 6:25 ndio jua linapinduka. So kubaila, kukaribia hiyo time, maana yake kwamba kukaribia kuanzia kitu cha saa 6 hivi ndio kubaila zawali shams, ndio kukaribia kupinduka kwa jua. So saa ya kwanza ina maana kwamba hiyo saa 6 kamili au na dakika 5 ama dakika 20 ama 15, hiyo ndio saa ya kwanza ambayo inazungumzwa hapa. Maana najua kwamba hakuna mtu anaweza kuja kuswali Ijumaa saa 1 bila jua limeshachomoza, linaanza kupanda juu, mtu hawezi kuja saa hiyo, wala saa 3 mtu hawezi kuja, wala saa 2. Kwa hivyo kauli ambayo inazungumzwa hapa ni kubaila zawali ashams, ni kukaribia kupinduka kwa jua ambapo ni saa 6 hivi na dakika.
Atakayetoka wakati huo ndio anaandikiwa ametoa sadaka ya ngamia. Faidha, kwa hivyo watu wakawa wamekuja. Mtume anasema faidha kharaja al-imamu hadharat al-malaika, na pindi imamu anapoondoka, maana yake anapopanda katika mimbar, malaika hukaa na wao wanahudhuria, yastami'una dhikra ay al-khutba, nao wanasikiliza hiyo khutba hao malaika. Kisha fi riwayati libni Khuzaima qala, katika riwaya nyingine ya Ibn Khuzaima Mtume anasema ala kulli babin min abwabil masjid, katika kila mlango katika milango ya misikiti yote, malakani, kuna malaika wawili, yaktubani al-awwal fal-awwal, wanaandika wa kwanza kuingia ni nani, kisha mwingine. Kila wanapoingia wanaandikwa, wanaandikwa, wanaandikwa. Wa fi riwayati al-ukhra, katika riwaya nyingine, idha kana yaumul jum'ati, Mtume anasema itakapofika siku ya Jumaa, ba'atha Allahu malaika, Mwenyezi Mungu huwatuma malaika bi suhfin, na kurasa au karatasi, min nurin, zenye kutokamana na nuru, wa aklamun min nurin, na kalamu zinazotokana na nuru. Yaktub kullu dakhil almasjid, wanaandika kila atakayeingia msikitini. Kuandika huku kunaendelea tu mpaka wakati hutuba itakapoanza. Hutuba ikianza wanafunga. Kwa hivyo wengi katika Uislamu hawaandikwi tena. Fayaqulu ba'd, kwa hivyo malaika wale wanaposimama pale mlangoni wakaandika wanaoingia msikitini, kisha fayaqulu ba'dhi almalaika li ba'dhi, wengine wanaanza kuambia wengine, majalasa fulani, mbona hatumuoni fulani, hajakaa fulani, fulani hajakaa, hajaonekana. Fayaqulu, wanasema Allahumma, e Mola, in kana dhalan fahdihi, huyu ambaye hajafika hapa, ambaye hatujamuona katika watu waliokaa, ikiwa amepotea, yani ameghafilika na siku ya leo, muongoze, mpe mwongozo, mpe hidayah. Wa in kana faqiran ay shaghalahu al-amal wa tijara, na kama yeye ni fukara, yani maana yake kwamba ameshughulika na kazi zake na biashara zake, faghnihi, mtosheleze ili aweze kuja kuswali. Yani mpe cha kumtosheleza, mpe moyo wa kutosheka na kile ambacho amekipata, akimbilia ibada. Wa in kana maridan, na ikiwa ni mgonjwa, faafihi, mpe afya ili asikose tena kuja kuswali Ijumaa. Wakila, ikasemekana, wa shaitan la'natullahi alayhi yab'athu a'wanihi fi kulli babil masjidi hususan idha kana yawmul jum'ati, na shaitani naye anatuma agents wake katika kila mlango wa msikiti, hasatan siku ya Jumaa, yantadhiruna awwal kharij fayusahibuhu fi kulli makani wa yashghaluhu anil ibada. Shaitani naye husimama pale, ametuma kila aliwatuma katika kila milango ya misikiti siku ya Jumaa, wanangoja awwalu kharijin, wa kwanza atakayetoka, ili huyu ndiye mwenzangu, ili wampatane naye, ili washikane na yeye mikono waondoke, aende amshughulishe na ibada, aende ampatane naye katika mambo yake, amshughulishe katika ibada, amfanye kwamba siku hiyo imekwenda bure. Na hii ni tahadhar kubwa. Kwa hivyo ndugu katika imani, hizi ni katika kidogo tu fadhila ya siku ya Jumaa na umuhimu wake. Inshallah taala, Allah akitujalia, tutazungumza katika juma itakayokuja kuhusu adabu zake na sunna zake. Na kuna watu hawajui adabu za Ijumaa. Mtu anaweza ingia msikitini, simu ikapigwa, akaenda kupokea simu, akarudi akakaa na kadhalika, au mwingine akacheza cheza na vitu, au mwingine akazungumza na mwingine. Atakazungumza na mwingine ajue kwamba hana Ijumaa.
Ama akitaka Ijumaa atoke nje tena arudi aingie. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'di, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina sallu alayhi wa sallimu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radda Allahumma anil khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin minhum Bakr, Umar wa Umar, Uthman wa Ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa shirka al-mushrikin wal kufar al-kafirin wa damir a'da'aka a'da'u ad-din wa ansur al-islam wa fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinika برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يسألكم وذكر أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله.
الله أكبر. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.